Ulisema katika neno lako
Ulisema hutatuacha wala hutatupungukia, utadumu pamoja nasi
wala Emmanuel.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mungu Pamoja Nasi kupitia televisheni ya ATN, napenda tena nikukaribishe katika siku hii ya leo. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Chuo cha Manabii lililopo katika viwanja vya Ufi, na nipende kuchukua nafasi hii kusema asante kwa wale ambao wamekuwa wakipiga simu wa kututia moyo, na wengine mkiandika SMS mkihitaji maombi. Mungu awabariki. Endelea kuandika, endelea kutuma message zako, endelea kutuma maombi yako, na sisi tutakuinua mbele za Mungu na tunamwamini kwamba Mungu atafanya kwa ajili yako. Nichukue muda huu nimshukuru kwa Mungu kwa ajili ya kipindi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri, ukabariki tena kipindi hiki na somo hili katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, wiki iliyopita tuliangalia namna ambavyo roho ya kukatisha tamaa inavyoweza kushambulia ama inavyoweza kupingana na wewe katika maisha yako, katika kazi yako, katika maono Mungu aliyokupa, ama katika jambo lolote jema ambalo unalolijenga katika maisha yako. Na nikasema kwamba tutaangalia mambo mbalimbali, roho mbalimbali ambazo zinapingana na kuwashambulia watu wa Mungu. Mungu ambaye amewapa maono, labda amekupa maono ya biashara, amekupa maono ya kusoma, amekupa maono kwa ajili ya kazi yake, jinsi ambavyo unavyoweza kupingana na hizi roho na jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia. Na leo tunakwenda kuangalia kwa habari ya roho nyingine ambayo ni roho ya hofu. Roho ya hofu. Na hii roho ya hofu pia ilikuwepo katika kumpinga Nehemia na Ezra katika kujenga ule ukuta na hekalu la Yerusalem. Na tunaweza kuangalia hili katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 4 na mstari wa 5. Nitakwenda kuzungumza na kusoma mahali pale, tuanzie pale. Biblia inasema tuanze ule mstari wa 4, Ezra sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Unaona hapa ndugu mtazamaji, anasema kwamba ndipo watu wakadhoofisha mikono ya Yuda katika kujenga hekalu. Katika tafsiri nyingine ya Kiingereza ya NIV ameuanisha vitu viwili vikubwa, akasema kwamba ndipo watu wa nchi wakaamua kuwakatisha watu tamaa na kuwaogopesha katika kuijenga hekalu. Kwa hiyo hapo roho mbili zinatajwa kwamba kuna watu maadui waliinuka wa Waisraeli wakatumia roho ya kukatisha tamaa, lakini pia wakatia roho ya hofu. Na kwa sababu walitumia hizo roho mbili wakawashambulia nazo, Biblia inasema basi watu wakaacha kujenga lile hekalu. Na ukiangalia kihistoria inasemekana kwamba wakati wote wa mfalme Koreshi lile hekalu halikujengwa kwa sababu ya hao watu ambao waliamua kudhoofisha mikono yao, kudhoofisha ile kazi kwa kuwavunja moyo na kwa kutumia roho ya hofu. Ni mpaka pale ambapo ufalme mwingine ulipoinuka, ni mpaka pale mfalme mwingine alipotawala, mfalme Dario, ndipo ambapo alipowaruhusu na ile kazi ikaendelea. Tunajifunza nini ndugu mtazamaji? Tunajifunza kwamba roho ya hofu inaweza ikafanya kazi isiendelee. Roho ya hofu inaweza ikafanya biashara yako isikue. Roho ya hofu inaweza kufanya huduma yako isiendelee mbele. Roho ya hofu inaweza kukufanya mwanafunzi kwenye masomo yako usiendelee mbele. Yamkini labda unataka kusoma degree, yamkini labda umeamua ukasema mimi nataka nisome mpaka PhD, niwe profesa, lakini roho ya hofu iko roho inayopingana na kila maono ambayo mtu anapewa na Mungu. Labda Mungu amekupa maono ya kwamba utakuwa ni profesa. Yamkini Mungu amekupa maono utakuwa ni mtumishi mkubwa, mwinjilisti wa kimataifa. Yamkini Mungu amekupa maono ya kuwa ni mtume mkubwa, na Mungu akakwambia utapanda makanisa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ya kwamba katika jambo hilo jema, katika hiyo kazi unayokusudia kufanya, iko roho itakayokuja kupingana na hayo maono. Na roho ya kwanza tulisema roho ya kukatisha tamaa, lakini pia iko roho nyingine inaitwa roho ya hofu, ambayo iliwafanya Waisraeli, iliwafanya watu wengine ambao tunajifunza kwa wakina Ezra. Ni kweli ni Mungu alikuwa amewaambia wajenge ukuta, wajenge hekalu, na Mungu alikuwa pamoja nao na Mungu hakuacha, lakini ile roho ya hofu iliwafanya waairishe ule ujenzi. Kazi ile ikakaa haipo katika utendaji mpaka baada ya ufalme mwingine kuinuka. Ndugu mtazamaji, yamkini unaweza pia na wewe umekumbana na vitu kama hivyo. Yamkini kwenye biashara yako, biashara yako haikui, biashara yako namna ulivyokuwa unafanya mwaka jana, labda ulikuwa na mipango mikubwa, ulikuwa na maono makubwa kwa ajili ya biashara yako kwa mwaka wa 2014. Yamkini ulikuwa na mipango mikubwa kwa ajili ya masomo yako kwa mwaka huu. Yamkini ulikuwa na mipango mikubwa kwa ajili ya ajira yako kwa mwaka huu. Yamkini ulikuwa na mipango mikubwa kwa ajili ya maisha yako tu kwa mwaka huu, ukapanga ukasema Mungu ukinisaidia, na Mungu akakupatiki, na Mungu akakupa go ahead ya kwamba mwaka huu atakusaidia, kwa maana amesema utakusudia jambo nami nitalifanya. Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Ayubu. Na mwaka umeisha, imebaki miezi miwili tu. Je, nikuulize, yale yote ulikuwa umeyapanga, yale maono uliokuwa umeyasema utayatendea kazi, umeyatendea kazi? Na kama umeyatendea kazi, Mungu akubariki. Lakini kwa ambaye umeona hujaona kwamba hakuna chochote kilichofanyika, yamkini ni roho ya hofu imekuzuia, ni roho ya hofu imekupinga ili usichukue hatua. Kinyume cha hofu ni imani, na tendo lolote la mahali penye hofu, imani haiwezi kufanya kazi. Mahali ambapo imani ipo, hofu haipo. Na Biblia inasema pasipokuwa na imani haiwezekani tukampendeza Mungu. Pasipo na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Ina maana kwamba tukiwa na hofu hatumpendezi Mungu. Tunapokuwa na hofu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu na tunamwekea Mungu mipaka. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya kutoka katika nchi ile ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, walimwekea Mungu mipaka. Wanavyomwekea Mungu mipaka, kuna vitu vingine Mungu alishindwa kufanya. Kuna miujiza mingine Mungu alishindwa kufanya katika maisha yao, kwa maana walimwekea mipaka, waliogopa. Walipokuwa na hofu, wakaona kwamba hili Mungu hawezi, nalo Mungu hakuweza kufanya, wakamwekea mipaka. Hofu inafanya Mungu awe na mipaka katika maisha yetu. Hofu inasababisha Mungu kumwekea mipaka katika biashara zetu. Hofu inasababisha sisi kumwekea Mungu mipaka katika huduma. Hofu inasababisha sisi kumwekea mipaka Mungu ndani ya kanisa. Hofu inasababisha sisi kumwekea Mungu mipaka yamkini katika maisha yako, katika ndoa yako. Unaona kwamba hili ni gumu, hili Mungu hataweza kulifanya, ni kwa sababu ya hofu. Lakini Mungu amenituma siku hii ya leo nikutie moyo, nikwambie kwamba inuka, Mungu yuko pamoja na wewe. Alimradi ni jambo ambalo Mungu amekupa, alimradi ni maono Mungu aliyokupa, hakika atayakamilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hofu inadhoofisha, hofu inapoza, inapozesha. Nafikiri umeshasikia watu wanasema mtu fulani kapoza, amepatwa na ugonjwa wa kupoza. Mtu aliyepooza hawezi kufanya kitu chochote.
Mtu aliyepooza ni mtu anayehitaji msaada katika kila jambo. Mtu aliyepooza ni mtu ambaye ni tegemezi. Roho ya hofu inasababisha tegemezi kwa kanisa. Roho ya hofu inasababisha tegemezi katika maisha yako. Badala ya kumtegemea Mungu, tunategemea wanadamu. Badala ya kumtazama Mungu, tunawaangalia wanadamu. Na Mungu, wanadamu hawezi wakawa ni sababu ya utoshelevu wetu. Wanadamu hawezi wakawa ni sababu ya baraka zako. Kwa maana tunapokuwa na hofu, tunajiwekea mipaka. Hofu inatufanya tusiweze kufanya kitu chochote. Hata kama ungekuwa na mipango mizuri namna gani, hata kama ungekuwa na maono mazuri namna gani, hata kama ungekuwa na mikakati mizuri namna gani, roho ya hofu ikiwepo inakufanya unapooza, huwezi kuchukua hatua yoyote kufanya yale ambayo uliyoyapanga, japo ni mambo mazuri na ni Mungu amekuambia uyafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pengine katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 19 mpaka mstari wa 20, Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu wakajifungia ndani kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Na walipojifungia ndani kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, Yesu aliingia akawaambia, msiogope. Hofu imewafanya watu wengi wamejifungia wao wenyewe, wamejifunga wao wenyewe. Hofu inaweka watu magerezani. Hofu imefanya huduma za watu ziwe magerezani. Hofu imewafanya watu biashara zao ziwe magerezani. Hofu imewafanya watu waishi kama watumwa. Hofu inatufanya tunakuwa watumwa, tunakuwa ni wafungwa, manake mfungwa ndiye anayefungwa gerezani. Hofu inalifanya kanisa la Mungu lijifungie gereza. Tunatafuta, kwa maneno mengine, unajifungia kwenye gereza ambalo umetengeneza wewe. Lakini Yesu akasema, Bwana mwana akiwaweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Na mahali pengine katika Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 akasema ya kwamba mkiijua kweli mtakuwa huru, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mtakapoijua kweli mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hofu inamfanya mtu asiwe na uhuru. Hofu inasababisha mtu awe mfungwa. Hofu inasababisha uishi maisha ya wasiwasi. Hofu inasababisha uifanye biashara yako kwa wasiwasi. Hofu inasababisha maisha yako yawe wasiwasi. Hofu inasababisha uishi ni maisha ya ambayo hujui kesho. Hofu inakusababisha hata unaogopa kupanga kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho kutwa, ni kwa sababu ya hofu imekufunga. Mungu ameniambia nikuambia kwamba usiogope. Mahali pengi kwenye Biblia Yesu akawaambia wanafunzi wake msiogope. Hofu, shetani anatumia hofu, ni silaha kubwa anayotumia kushambulia Wakristo. Ni hofu ni kitu kikubwa na ni silaha kubwa anayoitumia kushambulia hata watu wakuu wa Mungu. Wakina Ibrahimu nao walishambuliwa na hofu, walikutwa na hofu. Wakina Musa walikutwa na hofu, wakina Paulo walikutwa na hofu kwa sababu ya maisha waliokuwa wanaishi. Hofu imeshambulia hata wale ambao tunasema ni miamba ya imani, nao walishambuliwa na hofu. Kwa hiyo si jambo ambalo ni la ajabu unapokutana na hofu, unapokutana na mazingira anayo na kufanya uogope. Hata babu zetu, hata mashujaa wa imani walikumbana na vitu kama hivyo, lakini walikaza mioyo yao wakamwangalia Mungu na hofu ikawaacha. Naweza nikasema kwamba ni silaha ya kushambulia, ni silaha ya kushambulia watu wa Mungu, ni silaha ya kushambulia watu wakuu na mashujaa wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda, hatukosi kuzijua fikra zake. Mahali popote unaposikia hofu, jua ya kwamba shetani yupo. Usikubali kukubaliana ile hofu, inuka na utende kwa imani na utamuona Mungu akifanya.
Na siku zote Mungu anapokuambia kufanya mambo, anakuambia ufanye mambo makubwa ambayo kwa akili yako unaona kama huwezi, lakini pale ambapo unapotumia imani, yeye Mungu ni mtetezi wetu, anatutetea. Labda nisome tena kwa habari nyingine ya habari ya hofu inavyotenda kazi katika kile kitabu cha Nehemia sura ile ya 8, takwenda kusoma pale Nehemia 6 mstari wa 8, samahani, takwenda kusoma. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako we mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Hapa tunaona tena Nehemia anavyokumbana, walimshambulia adui hakuacha mpaka alivyoona ile kazi ya ukuta imesimama. Na mimi nataka nikuambie nini ndugu yangu, adui ataendelea kutushambulia, shetani na mapepo yake ataendelea kutushambulia, wanabuni mbinu mbalimbali na mikakati mbalimbali wakitumia roho mbalimbali. Na hapa tena tunaona kwamba anakuja kwa njia nyingine, anakuja kwa sura nyingine, lakini anataka kutumia hiyo roho ya hofu kuwaogofesha watu. Pale Biblia inavyozungumza, walisema kwamba walimsingizia Nehemia ya kwamba anataka kuangusha ufalme wa mfalme Koreshi na Dario. Lakini walipopeleka hizo habari kwa Nehemia wakamwambia, tunajua kwamba unaandaa mapinduzi. Alisema hapana, na akajua kwamba wananiambia hivyo ili niogope, ili mimi na hawa watu tuogope, alafu mikono yetu idhoofike katika kufanya hii kazi. Lakini namshukuru Mungu, Nehemia alikuwa ni mtu wa imani. Nehemia alijua ya kwamba Mungu amemwita. Nehemia alijua kwamba Mungu amempa maono ya kujenga ukuta wa Israeli. Nehemia Mungu alijua, Nehemia alijua kwamba Mungu alimpa provision na kuwapa watu kwa ajili ya kujenga ule ukuta. Lakini pia Nehemia alijua kwamba shetani ameinua maadui, ameinua mawakala wake kwa ajili ya kupingana na lile shauri la kujenga ukuta. Lakini akawa na moyo mkuu, akasema hayo mnayosema ni uongo, sisi hatutaogopa. Akasema nitaitia mikono yangu nguvu. Ndugu mtazamaji, inabidi tuzungumze kama Nehemia. Inabidi mimi na wewe katika maono Mungu aliyotupa, katika lile jema ambalo unalolifanya katika maisha yako, tuwe kama Nehemia. Tunapokutana na vitu vikubwa vya kututia hofu, tunapokutana na mapepo yanataka kutuogopesha kwa yale tunayoyafanya, tusiache kuendelea kuitenda lile tunalolifanya. Tuseme hakika Mungu atatutia nguvu. Mungu alimtia nguvu Nehemia. Mungu alimtia nguvu Nehemia, na ile kazi ikafanyika katika ufanisi mkubwa kabisa, kwa maana ile kazi haikuwa ya Nehemia, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Nataka nikutie moyo kwamba kazi unayofanya alimradi ni ya Mungu, Mungu atakuwezesha. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atatenda pamoja na wewe. Mungu atafanya pamoja na wewe kama alivyofanya kwa Nehemia, na baadaye maadui watanyamaza. Maadui watanyamaza. Maadui wataogopa. Maadui watachanganyikiwa. Jinsi tutakavyoendelea kuangalia, tutaangalia jinsi ambavyo ilivyofika mahali maadui wa Nehemia, maadui wa ile kazi wakachanganyikiwa kwa sababu ya Nehemia kuendelea kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Labda niseme tu kwa kumalizia, ndugu mtazamaji, ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, na alijua ya kwamba yapo mambo ya kutisha, alijua ya kwamba yako mambo ya kukatisha tamaa, yako mambo ya kuleta hofu duniani. Na Bwana Yesu mara nyingi akawaambia wanafunzi wake msiogope. Aliwapeleka saa nyingine katika mazingira yaliyosababisha hofu, na kila wakati akawaambia msiogope. Mtu mmoja akatufundisha akasema kwamba kila siku unayoamka asubuhi, Mungu amekuambia kwamba usiogope. Usiogope kwa ajili ya biashara yako, usiogope kwa ajili ya familia yako, usiogope kwa ajili ya afya yako, usiogope kwa ajili ya masomo yako, usiogope kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupa, kwa maana yeye yuko pamoja na wewe, kwa maana yeye yuko pamoja na sisi. Na kwa kumalizia kabisa, nitasoma katika kile kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa Yohana tutakwenda kuangalia ule mstari wa sura ya 5 mstari wa 18. Tutakwenda kusoma pale, anasema hivi, anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hapa anatuambia kwamba alimradi tumependwa na Mungu, Mungu ameliachia pendo lake ndani yetu, Mungu ameliachia pendo lake ndani yako. Anasema pendo la Mungu lililo ndani yetu lina uwezo wa kuitupa hofu nje, na akasema kwamba hofu ina adhabu. Na ndio maana Biblia inasema wenye hofu, wenye mashaka hawataurithi uzima wa milele. Hofu ni silaha, tena inaweza ikakuharibu, ikaharibu kazi ya Mungu, ikaharibu biashara yako. Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko upande wako, Mungu yuko pamoja na sisi, na lile ambalo amelianzisha katika maisha yako na yale maono Mungu aliyokupa yaliyo mazuri katika maisha yako, hakika atayakamilisha. Na Mungu akubariki sana. Wiki ijayo tutaendelea tena na roho nyingine, namna ambavyo adui anaweza kutumia roho ya udhaifu katika kushambulia maono yako ama katika kupingana na lile kusudi ambalo unalolifanya. Mungu akubariki. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary. Ngoja niombe na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wanao ambao wamenisikiliza. Nami kwa mamlaka na uwezo ulionipa ninakwenda kinyume na roho ya hofu ikapate kushindwa katika maisha ya watoto wako. Ninaondoa roho ya hofu ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, na ninatabiri maisha yao, biashara zao, kazi zao, masomo yao, ofisi zao zikaongezeke, wakapanuke, wakapanuke, wakaongezeke. Mungu, yale waliopanga wakaweze kuyatimiliza kwa mwaka huu kabla hujaisha, kwa maana neema yako itakuwa pamoja nao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki. Nikupe tena namba zangu za simu, na nataka nikuambie kwamba tuna kipindi cha maombezi kila siku ya Jumapili jioni saa 10:30 ndani ya kanisa letu katika viwanja vya Ufi tuna ibada ya maombezi. Karibu sana, na tumemwona Mungu akiwafungua watu waliofungwa, tumemwona Mungu akikutana na maisha ya watu akiwapa furaha, akiwapa amani waliokuwa wamekata tamaa, akiwafungua waliofungwa na roho za kukata tamaa na hofu. Usisahau, karibu sana na wale wa mkoani. Namba yangu ya simu ni 0754 308477 na nyingine ni 0715 308476. Bye bye, na Mungu akubariki.
Majaribu yakupatayo yana mwisho wake, ndugu. Mungu yupo nawe, usiogope, atakushindia majaribu. Majaribu yakupatayo yana Yatakusaidia, ipo siku nawe utainuka. Upitapo katika magumu.